Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, ala faqad faza almuttaqun. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ninawahusia kumcha Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa katika siku hii ya leo ya siku ya Jumaa, siku ambayo ina kheri kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini ina fadhila kubwa kwa yule ambaye atakayemswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yangu ya leo nitawakumbusha mambo matatu ya msingi panapo majala insha Allah, na hasa hasa tukiwa katika mwezi huu wa mfungo sita, ambapo wengi miongoni mwa Waislamu wanajumuika maeneo mbalimbali, aidha kumsalia Mtume au kumsifu Mtume au kusherehekea kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumia msamiati wowote utakaoweza kuuona unafaa katika hiyo. Kwa hiyo nataka niwakumbushe mambo matatu katika Ijumaa ya leo panapo majala inshallah. Na sasa nawakumbusha wale wanaosimama sana kwenye mimbar, sawa zilikuwa mimbari za khutba au majukwaa mbalimbali ya kuwahimiza watu mambo mbalimbali ya dini, tushikamane na tuyafanye mambo matatu, na sisi waumini wa kawaida pia tukishikamana nayo tutapata faida hapa duniani na kesho akhera. Jambo la kwanza ambalo nawahusia wale wanaosimama kwenye mimbari zozote kuizungumzia dini, wawahimize hao wanaozungumza nao kumfuata na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msingi wa dini yetu umejengwa katika kumfuata na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana baada ya shahada an la ilaha illa Allah inakuja shahada anna Muhammadan rasulullah, unashuhudilia.